Ukatiba, ujumla wa ukatiba, tunaweza tukaishi tukaendelea moja kwa moja na maisha yakawa mazuri sana, kwa sababu ukatiba ni sawasawa. Nikitoa mfano, tukikubaliana kuchukua mali isiyokuwa ya kwako ni wizi pasina ruhusa. Ukatiba, kila mtu akijua hivyo, hakuna mtu ataiba, na atakayeiba hata kama haijaandikwa pahala, tutaambiana wewe unachofanya sicho, sio sehemu ya mfumo wetu wa jamii ya watu. Ukatiba. Sasa ukatiba ukieleweka vizuri, ninarudia tena kusema kwa watu uko very clear, uelewa. Tatizo letu liko kwa wale ambao tumepewa dhamana, viongozi wote tu, na mimi napenda kusema hivi, viongozi wote tu, viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi, nafikiri watu wanaweza wataiandika vizuri sana hii, lakini pia viongozi kutoka vyama vya upinzani. Tunatakiwa tuishi ukatiba. Tukiuishi ukatiba, katiba wala si jambo la mjadala, it is an obvious thing, yani ni kitu cha kawaida na si kitu cha kuvutana. Sasa ni vizuri sisi ambao huwa tuna dhamana na tunahodhi maarifa tukafahamu hitajio la wananchi ni ukatiba na sio katiba, kwamba kwa sababu kaa chini, andika, umepata karatasi, kitabu hiki hapa, unapata kitabu hiki hapa. Unaweza kuwa na kitabu hiki, lakini kama ukatiba hauja sink kwa hasa hasa viongozi, utakuwa na tatizo. Lakini kama ukatiba umesink sawa sawa, hatuulizani maswali tena, kwa sababu hata hii katiba tutaposema tunaiandika, hakuna mtu yoyote ataweka ndani maslahi binafsi. Na nitakupa mfano. Mimi nilikuwepo kwenye mchakato wa kuandika katiba, nilisikiliza wananchi na utafiti umekiri zaidi ya watu wengi sana wanasema walifikiwa na tume ya mabadiliko ya katiba. Tulikwama kwa sababu, na nazungumzia kukwama kwenye kukubaliana misingi, kwa sababu ya maslahi binafsi ya viongozi, na nikizungumzia viongozi wa vyama vyote, vyama vyote walishindwa kufanya vitu vikubwa vitatu. Moja, kuwa na uelewa wa pamoja juu ya nini Watanzania wanataka, kwenye mabano ukatiba. Mbili, mnapokuwa mna uelewa wa pamoja, mnatakiwa mfanye mwafaka. Mwafaka, mnasema bwana, hili tumekubaliana kwa pamoja, wala hatuhitaji kupiga kura. Mwafaka. Tatu, maridhiano. Si mambo yote huwa mnakubaliana, kwa hiyo mnatakiwa mfanye pia maridhiano. Ndio maana unagundua wananchi wanapinga kwa nini Ukawa walitoka nje ya bunge, kwa sababu viongozi huwa hawatakiwi kushindwa, wanatakiwa wazungumze, waelewane, wapate mwafaka. Hata wakishindwa kupata mwafaka wafanye maridhiano. Sasa nitakuonyesha mfano kwa nini ukatiba kwenye miongoni mwa viongozi bado haujasingi. Wananchi walisema tukipata mwakilishi atoke miongoni mwetu, huyu anawasilisha mawazo yetu, maoni yetu kwenye chombo chochote kile, tumfahamu, tunakaa naye hapa, tunaishi naye. Lakini viongozi wengi wa vyama vyote hawakai, hawana ukaazi pale wapo, hawakubaliani hawa, wanataka iendelee hivyo. Yuko kiongozi mwingine wa chama kingine yuko hapa mjini Dar es Salaam, lakini jimbo lake liko Hai huko. Unaona, ndio nakwambia vyama vyote tunapokuja kwenye jambo hili lazima tuwafundishe ukatiba.